Meli ya mizigo ya Tanzania iitwayo Anil imepinduka katika bandari ya Assaluyeh kusini mwa Iran siku ya Jumanne ya Januari 24 mwaka huu kutokana na mpangilio mbaya wa makontena kwenye bodi. Ajali hiyo imetokea katika bandari inayohusika na kemikali za petroli na gesi zinazozalishwa nchini humo iliyopo kilomita 950 kusini mwa Tehran. Katika taarifa iliyotolewa na IRNA, tovuti rasmi ya habari ya Iran, ilifichua kuwa wafanyakazi wa meli waliokolewa na kupelekwa kwenye eneo salama na timu ya uokoaji. Habari hiyo imeendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali duniani. Biashara ya shehena ya kila mwaka kati ya Tanzania na Irani ni chini ya dola milioni 100, lakini mauzo ya nje na uagizaji umepungua tangu Marekani ilipoweka vikwazo kwenye mafuta na benki ya nchi hiyo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.